Leo ni Ijumaa, Januari 14, 2022. Karibu mtazamaji wa Mandai Online TV kwenye kurasa za magazeti ili uweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa na kupewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Nami nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele linaandika Samia acharuka, awapasha mawaziri na manaibu waziri kugombea safari na maslahi binafsi, azungumzia tena majukumu mapya ya Lukuvi na Kabudi Ikulu. Ipo habari pia inasema ukurasa ule wa pili, Kabanga kufungua fursa mpya madini, shahidi aeleza namba ya Mbowe ilivyofanya miamala. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Mbivu mbichi, hatma ya kesi ya Sabaya kujulikana leo. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa sita wa gazeti hili la Mwananchi. Huyu ndiye mrithi wa Panya Magawa, panya maarufu ambaye aliupata umaarufu wake kwa kutambua na kutegua mabomu, ambaye amekufa hivi karibuni. Sasa apata mrithi wake, lakini wagogo kwa msiba tu huwaambii kitu. Ukurasa ule wa sita wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Mbio za uspika zinavyowaibua mafichoni CCM. Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili la Mwananchi kwa habari zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele linaandika Samia atema nyongo, ataka taasisi uraisi iheshimiwe, aonya upendeleo na undugu ajira, aagiza. Ukurasa wa pili utapata maagizo ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza. Lakini polisi watatu wajeruhiwa wakimkamata mtuhumiwa wa ujambazi. Ukurasa ule wa kwanza kabisa wa gazeti hili la Nipashe utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Profesa Mkenda ageukia mitaala elimu. Habari hiyo pia imeandikwa kwa undani zaidi ukurasa ule wa nne wa gazeti la Nipashe. Ipo habari inasema mwanasheria wa Airtel aeleza alivyochunguza simu ya Mbowe. Lakini pia Mwinyi apongeza ushirikiano wa JKT na JKU. Mwinyi apongeza ushirikiano wa Jeshi la Kujenga Taifa na lile la Kujenga Uchumi la kule visiwani Zanzibar. Lakini afungwa miaka 2 kujifanya ofisa TRA. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa nne wa gazeti la Nipashe. Askari wa JWTZ matatani tuhuma kumuua baba yake. Ni habari ambayo inapatikana pia kwenye gazeti hili. Hakikisha upitwi na habari hizi, nunua nakala yako. Na nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Rais akemea tabia ya kuvujisha siri na askari JWTZ atuhumiwa kumuua baba yake mzazi. Ukurasa ule wa nne wa gazeti hili la Majira utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Kampuni inayojenga eneo la Machinga yapewa somo. Ni somo lipi hilo? Ukurasa ule wa nne utapata kufahamu. Lakini akamatwa kwa kupanda bangi katika ofisi ya Rais Afrika Kusini. Ukurasa ule wa 18 habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi. Profesa Ndalichako na Mkenda wapeana wosia Dodoma. Ukurasa wa nne habari hiyo pia ipo. Lakini kesi ya kina Mbowe yazidi kunguruma da. Ukurasa wa tatu. Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ili uendelee kupata uhuru na habari zako zaidi. Nikiliacha gazeti la Majira na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, leo likiandika Uhuru vijijini, Rais Samia akemea ukiukaji wa maadili, aonya nina mafaili ya kila mmoja wenu, mnapishana viwango vya makosa, lakini kila mmoja ana dosari zake. Kwa hiyo ukiangalia zile dosari unagundua kuwa kiapo cha maadili hakifuatwi, kinapigwa chenga. Hakuna duniani mtu ambaye yuko mkamilifu 100%. Wote tuna kasoro zetu, lakini zikizidi yale ambayo tunataka kuyafanya ni kazi. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Askari JKT amuua baba yake mzazi kwa kumchoma kisu. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukurasa ule wa tatu. Profesa Mwandasa ashauri kumbukizi miaka 100 kuzaliwa Mwalimu Nyerere. Lakini mwandishi wa Uhuru WP Johari azikwa, ni habari ile ambayo inamuhusu mwandishi na waandishi ambao walipoteza maisha kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Miongoni mwao ni WP Johari ambaye tayari ameshazikwa. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Rais Samia awashushia moto mawaziri na manaibu wake, awaonya kuhusu migongano ya maslahi binafsi na utoaji wa siri za serikali, awakumbusha wabeba mizigo wa viapo vya kulitumikia taifa. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Awaapisha balozi wa Tanzania nchini Kuwait na katibu mkuu ujenzi. Siri vijana wengi CCM kujitosa uspika, hii hapa ipo hapa siri ya vijana wengi wa CCM kuwania nafasi ya kiti cha uspika. Ukurasa wa 4 utaifahamu siri hiyo. Nape awajulia hali majeruhi ajali ya waandishi wa habari. Lakini Profesa Mkenda aja na mwarobaini changamoto za elimu. Habari hizo zinapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiliacha gazeti la Jamvi la Habari na likamata gazeti la Zanzibar Leo, hili huandika habari zake kutoka kule visiwani Zanzibar. Kurasa wake wa mbele linaandika Dr. Mwinyi alitaka JKU litanue wigo, agiza lijikite katika uzalishaji mali, apongeza ushirikiano na JKT. Samia awafunda mawaziri wake. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. DC awaponza waliokosa ajira panga tupu. Lakini pia ipo habari inasema RC amwandalia Samia zawadi ya mwaka mmoja. Ukurasa ule wa pili wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Usalama waimarishwa Sudani kudhibiti maandamano. Kiliacha gazeti la Zanzibar Leo naangazia gazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani, nami nalikamata gazeti la Mwanaspoti likisema kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Haya sasa, Chama natua leo Simba ya komba kila kitu Mapinduzi, ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Lakini Mwamnyeto afunguka, Mayele amtingisha hadi Marekani. Ipo habari nasema Dodoma ya beba mmoja, Ronaldo amkingia kifua Rangnick. Gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Champion, lenyewe linaandika mekwisha mwamba katua, Simba ya mficha ya msainisha miaka 2 fasta, Babra asimamia show nzima, bosi afunguka ishu nzima usajili wake. Lakini Nabi na Mzuka wote Yanga, Simba ni chama la mabingwa, kiungo Yanga huyu Sako anabalaa, linaandika hivyo gazeti hili la Championi. Nimalize na gazeti la Ijumaa ambalo lenyewe linaandika wako wapi, hofu ya tanda walipo mastaa hawa. Picha mbalimbali za mastaa hapa wa Bongo Flava akiwemo Konki Fire Konki Dudu Baya. Zipo picha za mastaa mbalimbali hapa. Gazeti hili la Ijumaa linaoji wako wapi, sintofahamu ya tawala, wengine hali mbaya. Lakini pia ipo habari inasema Bongo Movie wamlilia Husna Milanzi wa ITV. Mchakato wa kumpata mrithi wa Ndugai unaendelea pia kwenye gazeti hili la Ijumaa. Hakikisha upitwi na nakala yako. Ulikuwa nami Billy Daima, na ndivyo unavyohitimisha kurasa za magazeti hii leo. Asante na kwaheri.